Connected.
Haya hapa ni maneno ya msanii Diamond Platnumz baada ya kuposti video siku ya jana akiwa yuko hospitali, na inasemekana kwamba alikuwa anaumwa UTI, japokuwa hakuweka wazi kwamba anaumwa nini, lakini kuna baadhi ya maneno, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba anaumwa UTI, na kuna video ambayo ilikuwa inaonekana kabisa akiwa nesi anamwambia kwamba jitahidi usikaze mwili ili tukupe huduma nzuri, tusije tukakuchoma sindano mara mbili. Sasa haya ni maneno ya kuwashukuru baadhi ya mashabiki zake baada ya kuugua siku ya jana, na nakwambia kwamba siku ya leo amepata nafasi ya kurudi mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na ile show yake ya Disemba 31 usiku wa mkesha ambayo inaitwa Cheers, si ndio? Ambayo ameposti cover akiwa na Zuchu. Sasa ameandika na kusema kwamba nawashukuru sana wote kwa dua na maombi yenu. Simu na jumbe zenu zimefariji katika siku hizi za kuumwa kwangu. Sikujaliwa kuwa na Christmas njema huu mwaka, lakini namshukuru Mungu kwa kunibariki kuendelea vyema na leo kunipa nguvu ya kurudi tena rasmi kwenye mazoezi yangu ya Cheers 2023 tarehe 31 Disemba pale Ramada Resort. Poleni kwa kuwacheleweshea kuwatangazia bei na vituo rasmi vya ticket, na niwashukuru wote mliokuwa mkiulizia ticket mara kwa mara. Kwangu mimi huu ni upendo mkubwa. Saa 10 kamili leo nitawatangazia viingilio na vituo rasmi vya kuuza ticket. Shabiki yangu utayependa kuhudhuria, jitahidi kuwahi kununua pindi tu nitangazapo, maana uhitaji ni mkubwa na show hii haitokuwa live kwa TV. Wasafi TV, Wasafi FM, WCB Wasafi amewatag hapo. Hayo ni maneno ya msanii Diamond Platnumz baada ya kuugua siku ya jana. Aliposti bwana kupitia Insta story na kuonyesha kwamba yuko hospitali akiwa anachomwa sindano, na manesi akawa anampa ushauri kwamba alegeze mwili ili asije akahakikisha kwamba akamchoma sindano mara mbili. Ameposti wimbo wa Mbagala kama unavyoona hapo, ni wimbo wa muda mrefu sana, zaidi ya miaka kadhaa, zaidi ya miaka 9 imepita. Ameposti hapo na kushare na kusema kwamba anawashukuru watu wote ambao walikuwa wamemtumia message na kumwombea dua ili apone. Amefanikiwa kurudi katika hali yake ya kawaida na sasa amerudi katika mazoezi. Tunamshukuru sana Mungu kwa kusababisha kwamba msanii wetu Diamond Platnumz amerudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu baadhi ya mashabiki walikuwa na pressure nyingi sana. Hawa ni baadhi ya watu wanaenda kureact. Huyu amesema pole sana Simba, huyu amesema Simba, mwingine ameweka emoji za moto, wengine ameweka emoji pia za moto. Huyu amesema haujaumwa, umekimbia show baada ya kuona mauzo ya ticket ni madogo. Mwingine ameenda kureact hivyo. Huyu mwingine amesema kazi kazi, ikiwa na maana kwamba Diamond ametoka kuumwa lakini anaenda kazini. Mwingine amesema alhamdulillah. Huyu amesema Simba. Mungu amesema mkuu, asante. Much love brother, keep it up top TZ. Huyu ameandika oh glory to God. Huyu amemtag Diamond Platnumz. Mwingine ameandika uhakika bro. Mwingine amesema Simba. Watu ni wengi sana ambao wamecomment emoji za moto. Huyu unaona emoji za moto ni nyingi sana. Huyu amesema Simba, wengine ameweka emoji za love. Yaani watu wengi wameonekana kwamba kushukuru au kusikia faraja baada ya Diamond Platnumz kuweka wazi kuwa kwa sasa amepona na kila kitu kipo sawa, amerudi katika mazoezi ya show yake. Hii ni Connected, mimi naitwa Dylan, subscribe ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Endelea kufuatilia. Karibu.
About Bongo TV.